Na hii gazeti ya Kasongo inaitwa Star Newspaper ambayo inaendeshwa na National Intelligence Service. Jana wanataka kulete porojo na fitina na propaganda kwa headline. Oh, Kalonzo Musyoka amesema ati Rigathi amesema ni mimi. Umesikia nikisema? Mimi sina mandate. Lazima niongee na watu wangu. Na mazungumzo yanaendelea. Si tumesema 45 days. Hii inaitwa G45. Wacha ile ya Kasongo ya G7. So hiyo gazeti nikwambie, unajua naandika namna hiyo kukoroga kina Matiang'i, kukoroga kina Martha. We know you. Don't bring confusion. And you cannot confuse us. We are too intelligent for you, Kasongo. Ulitudanganya sana sana, tunakujua. As unaandika ma headline ati Kalonzo amesema mimi nimesema ni yeye. Mimi sijasema na siwezi. Sisi tunazungumza. Na hakuna haraka. And I want to tell you, Ruto and your people. Mngoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi. Walitangaza mtu kama imebaki mwezi 2. Na yule yeyote aliondoka, Nyachae akaenda peke yake. We are just preparing the formula and the mechanism on how to get one single presidential candidate. Na hiyo tumekubaliana ni one candidate. That is done. But as to who, mtagoja. Yeah. Huko mwezi ya pili, ya tatu, ya nne huko tukielekea. Hata mwezi ya tano si sawa? Yeah, before 15th of May hapo. We are not fools. Wanataka tutangaze mtu ndio aanze kuhangaisha yeye ama auwe yeye. Si tunajua hii watu. Si tutangaza mtu sahi watamuua. Si watatumia pesa kusabaratisha wengine. Ati wale wamekosa waanze kutafutwa na kupewa pesa na kuahidiwa. We know Kasongo, my friend, we are too smart for you. Wewe ulitugonga round 1, round 2 huwezi gonga sisi. We are too smart for you, Kasongo. And we are not in a hurry. What is a hurry for? We can name a candidate as late as 15th of May. That is the deadline ya kupeana presidential candidate. Hata akiwa named on 13th of May, iko makosa? Wewe Kasongo, tuliza boli. Will not give you the advantage of dividing us. We will not give you the opportunity to intimidate our flag bearer. We will not give you the opportunity to persecute our flag bearer. The single presidential candidate remains our secret weapon until the last minute. Pale mwisho kabisa. Saa hii tumekubaliana, wewe Riggy G kwenda mlimani, kwenda Nairobi, kwenda unganisha watu yako. Wewe Kalonzo enda Ukambani, enda Pwani, unganisha watu yako. Wewe Matiang'i enda Kisii, enda Kuria, unganisha watu yako. Wewe Sifuna, Natembeya, Malala, Wamalwa, unganisha watu wenu. Nyinyi akina Mwakwere, unganisha Mijikenda.
Naam, hujambo na karibu katika Politics Today na wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Ni baada ya gazeti ya The Star ambayo ilikuwa imetangaza hapo mwanzo kwamba Gachagua ambaye ni party leader wa DCP amemteua Kalonzo Musyoka. Hivi leo Rigathi Gachagua amekuja na kukanusha madai yale kwamba alimtangaza kwamba ndiye atapeperusha bendera ya opposition pale mwakani 2027. Maoni imekuwa mengi sana, manake wengi wako kusudia kwamba maneno kama haya yatatokea.